Kukata mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Kukata mbele na nyuma, msumeno kazi yake. Usiutie mapengo, msumeno kazi yake.
Ndoto zingine za kijinga jamani. Hii ni ndoto ya alfajiri. Unaota mtu ujinga kabisa. Eti naota baba mwenye nyumba anaingiza maiti. Ugeni huu. Mimi na kinga wewe. Sijui wachawi walikuwa wanatembelea asubuhi asubuhi, wamekuja kwenye sura ya baba mwenye nyumba. Hata kunigombanisha tu nilopoka kwa mwenye nyumba nihamishe. Na mimi kila nyumba ya Mungu. Nikitoboa miezi 6 mimi mwanaume, miezi yangu miwili tunasikia mwenye nyumba toka mbwa wewe ama unakuta mibagi kama chizi kabisa.
Yes, hello.
Halo, unazungumza na Nderoza. Nadhani wewe ndio Director Paraga.
Ah, ni mimi hapa Director Paraga.
Nilikuwa na shida ya mtu kuniandikia story. Nimekutumia 500,000 hapo kama nauli ili uje tuzungumze biashara.
Okay, ngoja niangalie. Ah, mke wangu, hapa kuna kazi imeingia. Inabidi nikaifanye. Kuna mtu anataka nikamwandikie story pia nikadirect kazi yake. Sasa ningeomba utangulie nyumbani kwa mama, maana asija akatuona sisi ni waongo, kila siku tunamuongopea. Na kwa jinsi alivyonielezea kazi yenyewe, nitatumia kama siku 2 tu mke wangu.
Mimi naona nikuache, ila nimevutiwa sana na utendaji wako wa kazi.
Sawa. Karibu.
Kaka, habari?
Salama tu.
Naona unasafisha nyuso yako. Hongera sana.
Sijui demu wake huyu. Wanawake wana huruma. Kizee kifupi kinasaidiwa.
Kijana.
Naam.
Nakuomba. Kijana wangu, leo nina hamu ya kula nyama. Walau tu ningepata nyama nusu, nadhani ingekuwa vizuri. Nilikuwa naomba unisaidie hata 2000 niongezee na pesa nilionayo niweze kupata nyama nusu.
Sawa mume wangu, haina shida. Ila nilikuwa naomba utuongezee pesa. Si unamjua mwanao ataanza kulilia vitu humo njiani. Hela yote itaisha.
Haina shida mke wangu, nitakutumia 200,000 hapo.
Mume wangu, kwani usiniongezee hata 100,000?
Yaani mke wangu bana, yaani wewe ukiwa na hela tu imeingia basi. Sikiliza basi, haina shida. Mimi nitakupa hiyo 300,000.
Basi nilikuwa nakutania.
Ah, umeiona mke wangu eh?
Ndio nimeiona.
Sasa ungechukua hizi funguo zingine, acha mimi nibaki na hii moja. Nipe ramani ya kufika hapo ulipo.
Sawa, haina shida. Unajua kitu bora ulichokifanya mzee, enzi ya ujana wako haujacheza faulo. Ulicheza sawa, pesa yako uliwekeza katika matofali, kiwanja mpaka ukapata nyumba. Na sisi wapangaji bila kuwanyenyekea nyinyi wenye nyumba tutafeli. Shida ya 2000 kwangu sio kubwa sana. Kweli nina ziki lakini sio 2000. Naomba nikuchukulie ndani kama utajali baba.
Sawa.
Hii hapa mzee wangu.
Aha. Sasa hiyo pesa ulionayo changanya na hii, nenda kaninunulie nyama nusu.
Tayari nimefika sehemu ulionielekeza. Nikate simu? Basi sawa.
Paraga, mbona umeshtuka?
Nimeshtuka kwa sababu sijasikia viatu vyako vikinisogelea, na pia nimesikia tu umeniita jina langu. We ni nani mwenzangu? Na jina langu umelijuaje?
Tuache hayo. Nimetumwa na Nderoza nikupeleke kwake.
Basi sawa.
Nifate.
Kisha uniletee.
Mzee, mbona umepewa lifti unataka kugonga naoni? Hiyo itakuwa shobo sasa. Kibinadamu hapo utakuwa unakosea. Jela hautoboi. Lakini usije ukanihamisha ukasema mpangaji mkorofi. Acha nikakuchukulia hiyo nyama. Sawa mzee?
Sawa.
Samahani mzee wangu. Kwani huu mtaa una wizi? Kwa sababu nataka nitoke bila kufunga huu mlango ili nikachukue nyama haraka. Kuna kazi nilikuwa namalizia huko ndani.
Hakuna anayeweza kuingia humo hata ukiwacha wazi wa mlango.
Hii nyumba itakuwa ya ajabu basi. Manake msikitini tu ukiacha viatu nje umelambwa. Lakini hapa tu ukiacha mlango wazi ichukuli chochote. Safi. Haya mzee.
Paraga, hapa ndipo anaishi Nderoza. Wewe msubiri hapa, yeye yumo ndani. Akitoka mtazungumza alichokuitia.
Sawa. Lakini mbona toka tulivyotoka kule hatujapishana na mtu yoyote? Na kingine, haya mazingira mbona yapo kimya sana? Sielewi. Na nilipojaribu kukuuliza we ni nani au kunijibu. Lakini sawa. Haina shida. Huyu jamaa mbona ananishangaa sana. Alafu yupo serious. Anatisha sana. Mweusi fi. Au ni moja ya kasi ya udada? Na kama ni kasi ya udada, basi yuko vizuri na anafaa kuigiza movie za kichawi.
Samahani sana.
Eh?
Unaonekanika we ni kuku mgeni japo kamba una mguuni.
Kaka samahani, naomba kidogo uwe na heshima. Mie sio kuku. Mie naitwa Chumvi Nyingi hapa. Sawa eh? Sio kuku mie.
Yaani namaanisha we ni mgeni katika hiki kitaa, sio?
Sina muda mrefu. Nilikuwa nakaa Kilungule kwa kina Kindindi. Lakini huku nimehamia na kama wiki hivi.
Oh, sawa. Na unaishi kwa mzee Mlisho, si ndio?
Wewe ulijuaje hayo? Nakaa kwa mzee Mlisho ndio.
Labda nikupe big up sana mzee, kwa sababu kuishi kwa mzee Mlisho sio shughuli ndogo. Shout out.
Sijakuelewa unavyoniambia kwa mzee Mlisho nikiishi kwamba ni jemedari mpaka unanipa saluti. Oe! Neno lake lile linamaanisha kitu hivi. Kichanganya na ndoto nazoziota. Sikavuta mibange yule. Ndoto tu bwana hizi. Asinitishe mie bwana. Nimelipa kodi miezi 6 niache. Ndoto tu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Ee Mungu, naomba nisaidie niweze kufanikisha jambo langu, maana kufanikiwa kwangu ndio furaha ya moyo wangu. Naamini uwezo wako Mungu, maana wewe ndio umeniumba na haukuniumba nije kuteseka, bali nije kupata furaha. Mungu nisaidie.
Samahani kwa kukuweka hapa muda mrefu. Mimi naitwa Nderoza. Bila shaka wewe ndio director Paraga.
Ya, ndo mimi.
Sawa. Mimi nilikuwa natafuta mtu wa kunitungia story, ambayo story nataka nicheze mimi mwenyewe kama mhusika mkuu. Unitungie story kwa muonekano wangu huu unaoniona. Na hapa mimi ndio kwangu.
Sawa. Ningependa kujua unapenda stori ya aina gani?
Mimi napenda story za kutisha tisha.
Oh, ninayo moja. Ninayo tena, inamtaka mdada kama wewe jinsi ulivyo. Na kingine, mazingira haya yanafaa sana kwenye hiyo story pamoja na hii nyumba yako. Maana story yenyewe inamzungumzia mdada ambaye anaishi na viumbe vya ajabu, viumbe vya kutisha.
Wewe, toka hapo.